Mpango kitaifa unaohusu biashara zinazovuka mpaka wapaswa kumaliza changamoto zinazoripotiwa kwenye mpaka wa Burundi na nchi jirani. Katika warsha ya kuidhinisha mpango huo kuhusu bidhaa zinazovuka mpaka, mhadhiri Ndayizeye Leonidas ameeleza kuwa lengo la mpango ni kurahisisha uendeshaji wa biashara hiyo na kuinua hali ya biashara. Mpango unalenga hasa ujenzi wa vituo vya kutoza ushuru, mafunzo yanayolenga sheria kwa wafanyabiashara, kuunga mkono biashara ndogo ndogo inayoonekana kufanywa na wanawake kwa wingi. Hao wanawake wanategemea kunufaika kupitia mpango huo.
Ndiyo, leo tumeandaa hii warsha ya leo, ilikuwa tuhamasishe hii mkutano ili tusaidie serikali iliyofanya mpangilio huyu wa kusaidia wajasiriamali wenye wanavuka mpaka wote nchini Burundi. Tunataka tusaidie hao watu, sana sana ni akina mama ndio wanafanya biashara ndogo ndogo wakivuka mpaka, tuwasaidie ili waweze kufanya biashara zao halali. Sasa mkataba huyu ni kusema kila mtu yoyote anasaidia hao watu, au kila mtu yoyote anafanya biashara hiyo ajue kama vile anaweza jiandaa, vile anaweza andaa programs zinaweza saidia wananchi. Tunawaza kulingana na hii mkakati tumefanya wa akina mama ndio wanafanya biashara ndogo ndogo, wakivuka mpaka watafaidika sana. Hata serikali itafaidika kwa sababu hao watu watakuwa wanafuatilia sheria wakifanya biashara zao. Ndio walikuwa wanakutana na maovu mengi kulingana na vile hawafanyi hiyo kazi yao kwa njia nzuri. Lakini kutokana na hii mkakati tumefanya, tunajua tuna uhakika ya kwamba kila yoyote anafanya kazi hiyo atajiandaa asaidie hao watu ili wafanye kazi yao halali, na serikali itafaidika kuona kila yoyote anaweza saidia, anaweza fanya kazi yake, na wananchi au wenye mashirika mbalimbali watasaidia na kutoa mchango wa kusema hiyo mkakati iende salama.
Awali wanawake walikuwa wakikumbana na changamoto hadi kupoteza bidhaa zao.
Changamoto wanakumbana nazo, wengi wanapita njia za panya. Sasa kupita njia za panya, serikali imeandaa njia halali ya kufanya biashara. Ukipita njia za panya utakumbana na maovu yote yanawezekana. Wamoja wanachukuliwa biashara zao, wengine wanapigwa, wengine wanakumbwa na maovu mbalimbali.
Mpango huo kitaifa kwa biashara inayovuka mpaka yaendana na mpango wa maendeleo wa serikali toka mwaka 2018 hadi mwaka 2027.